Kwamba wanaweza peleka nchi hii njia ya 2007 na sisi hatutaki. Jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu iliumizana. Baadaye through Uhuru Kenyatta and William Ruto tukatafuta amani na tumefurahia hiyo amani. Vile sisi tunapinga William Ruto, we IEBC ikiharibu hii uchaguzi kutakuwa na matata na shida, na mimi sitaki shida kati ya majamii. So mimi nataka kuomba kwa heshima wazee ya Wakipsigis na wajamii na wazee wa Kikuyu waanze kuwa na mazungumzo kutafuta amani na kukaa pamoja na kukubaliana kwa kauli moja. Hata William Ruto akifukuzwa next year, hatutakuwa na mapigano, na jamii ya Wakalenjin haitakubali kutoa vita kwa sababu William Ruto amepelekwa nyumbani. Ama mtatoa vita? Mtatoa juu yake ya nini? Hakuna kazi amefanyia nyinyi. Kwa hivyo asifikirie vile alifanya 2007 ya kwamba akifukuzwa he can mobilize the Kalenjins to fight other people. No. Tunataka wazee waanze kuzungumza because tunaona vile hii IEBC inaendesha. Hata ripoti imetoka ya Kofi Annan Foundation inasema ya kwamba there is likelihood of violence 84% because of the way IEBC is handling matters, na vile Kipchumba Murkomen ameleta goons in the country, iko hatari mbele. Kujikinga, tunataka wazee ya jamii zote mbili waanze kuongea, ndio tukubaliane ya kwamba hata kuwa na shida ya kisiasa jamii zetu hawezi pigana. Tumekubaliana na sisi nataka tutafute urafiki, tukae pamoja. Mimi nimeshukuru sana, thank you very much. Nimeona mama amekuja ananifugia jicho ati chakula inakuwa baridi. Ndio amekuja hapa ananiweka pressure. Lakini nimekaa na yeye miaka mingi, mimi namjua, nikimuona ninajua ni nini. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu wetu. Tumekubaliana. Wale wa mama ya Dikil wale walifanya kampeni. Ah, nyinyi ni ndume. Hawa mama tulikuwa tunaangalia nyinyi kwa video tunaulizana, hii wa mama ni ya wapi? Tena usiku. Mnafanyanga usiku? Wow, wow, wow. Mimi watu ya Dikil natolea nyinyi kofia. You are great people. Ile heshima mlinitia Kenya nzima na kutengeneza urafiki ya watu ya mlima na Wakipsigis, nataka niseme asante. Mimi nilisema nitakuja pale kuona mamake mzazi Johanna Ng'eno. Marehemu Johanna Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa dhati. Na mimi ningali niko na maswali. Ni nani aliua Johanna Ng'eno na ni kwa nini? Niko na maswali, kwa nini alizikwa haraka haraka kama mtu ambaye si kiongozi? Tumeona Mheshimiwa Kiaraho huyu wa Ol Kalou amefanyiwa sherehe karibu wiki mbili, moja Nairobi, ingine Ol Kalou, ingine Limuru, pole pole amezikwa na heshima ya kiongozi. Kulikuwa haraka gani ya kuzika huyu Johanna Ng'eno within a week? Alikufa Saturday, ati Friday amezikwa. Hiyo maneno imeshaonekana kwa jamii ya Wakalenjin. Why? Na yeye ndiye alikuwa msemaji ya Wakipsigis na mtetezi ya Wakipsigis. Na tangu akufe hakuna mtu ya kutetea Wakipsigis. Wale wote wamechaguliwa ni watu ya Ruto. Kila mtu yuko na ndege, wanafanya biashara pamoja. Ni watu ya yesa, yesa, yesa. Hii Ang'ata watu wakiuawa hakuna mtu ya kuongea. Lakini Mungu atapatia nyinyi Johanna Ng'eno mwingine. Mimi naomba huyu kijana yangu Vincent Rotich msimame na yeye. This is a great man na nitashika yeye mkono. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mwaka ujao atakuwa mjumbe wa Emurua Dikirr. Huyu senator wetu Cheruiyot, hii kijana ni yangu sasa. Wacha mimi nilee yeye polepole. Tutapangana vile tutakaa. Si mumenipatia hao mandume? Niko sawa mimi. Nikiwa na hawa niko sawa. So kuna ile maneno mumeomba kanisa nini, Vincent Cheruiyot mtapanga tusaidie. Kuna wale musicians, you are great people. Tutaona have your paper here, tutaangalia how to assist you ndio tukae pamoja. Mimi sitaki nipitishe hapo kwa sababu masaa imeenda, nikutakia nyinyi mema. Na kusema nimeheshimika sana ya kwamba viongozi wa jamii ya Kipsigis wamenitembelea hapo Wamunyoro. I want to say thank you.
Hiyo ni maneno ya maana sana na itakuwa kwa historia yangu na ya jamii yetu ya kwamba mlitoka mbali